Bana, kama kawa, hii ni Dizzim Online, tuko na mtu mzima Rayvanny Boy kutoka WCB Wasafi kufahamu mishemishe kadhaa ambazo kwa sasa mchizi anazifanya. Pointi ya msingi kwanza, Rayvanny, tufahamu kwa mwaka wa 2016 mipango yako ikoje katika kuachia project zako?
Kwanza nashukuru Mungu tumeanza mwaka vizuri, wazima wa afya. Kikubwa ni kwamba huu mwaka tumejipanga sana. Tumejipanga sana, kazi nyingi zinakuja, video nyingi nzuri, collab za ndani na nje. So watu wategemee vitu vingi vizuri kutoka Rayvanny na WCB in general.
Kwenye hizo ngoma ambazo Ray umezungumza ziko fresh, kolabo za nje pamoja na za ndani, tutegemee zipi mzee ambazo unataka kuziachia, hizo kolabo za kimataifa au hizi ambazo umefanya na wasanii wa ndani?
Tunaangalia kwa sababu tuna options nyingi. So tunaangalia ipi ambayo ianze, ipi ifate, lakini kazi ziko nyingi. Yeah.
Ray, mwaka jana uliweza kufanya ngoma ya hip hop ambayo ilikuwa inaitwa Sugu. Vipi kwenye joint ambazo tayari mwaka huu umezifanya, Watanzania watarajie kuna ngoma yoyote ya kuchana ambayo huenda ukaiachia before mwaka kukamilika?
Mziki ni lugha ambayo inasikika na mtu yoyote. Kwa hiyo inategemea. Nilifanya Sugu, nika rap, inategemea ndaamua nifanye ngoma aina gani nyingine ambayo maybe naweza nika rap kwenye ngoma nyingine au nikafanya kitu kingine tofauti, kwa sababu lazima u create kitu tofauti ili watu wapende. So kazi nyingi zinakuja ambazo ziko kiubunifu zaidi, so inategemea.
Kuna platform ambayo imeanzishwa na Diamond Platnumz, Wasafi.com. Wewe ni mmoja kati ya wasanii ambao tayari mmeweka ngoma kwenye hiyo platform. Unaizungumziaje mzee?
Kwanza nimpongeze sana Diamond Platnumz kwa kufikiria swala hilo, kwa sababu kwanza mwanzoni unajua wakati zinafanyika sehemu zingine, tunapeleka nyimbo sehemu tofauti tofauti, ilikuwa ni unapata hela yako lakini vitu haviko transparent. Yaani huwezi ukaona, unapewa tu mauzo yako ama unapata kiasi hiki hiki hivyo. Lakini hii inakuwa tofauti kidogo kwa sababu mtu anakuwa anajua mtu ana download ni bei gani, nyimbo yake inauzwa bei gani, na pia anakuwa anajua kwamba download zake ni ngapi, na pia anajua kiasi chake ni kiasi fulani ambacho kimeingia. Kwa hiyo imerahisisha sana kwa wasanii, wataenda kupata hela yao ambayo pengine walikuwa hawaipati labda. Na pia kitu kingine inakuza mziki kwa sababu hiyo platform itakuwa na wasanii tofauti kutoka nchi tofauti. Kwa hiyo inamaanisha kwamba msanii mwingine akiingia kule kuangalia kazi zake zinaenda vipi, ndio anapokutana na kazi yako wewe msanii. Kwa hiyo inakuwa ni kama sehemu moja ambayo inakutanisha wasanii tofauti. Kwa hiyo mimi nampongeza sana Diamond kwa kuleta hii Wasafi.com ambayo inampa fursa kila msanii aweze kupata kile kitu chake ambacho anakipigania siku zote. Yeah.
Kiwango ambacho kimewekwa kwa mtu ambaye atakaye download ngoma ni shilingi 300. Unafikiri uwekezaji ambao mnaofanya na kiasi cha pesa ambacho kitaingia kupitia Wasafi.com kinaendana na huo uwekezaji ambao wenyewe mmeufanya?
Kabisa. Kabisa. Kwa sababu unaposema 300 unaangalia na kile kipato cha mwananchi wa kawaida. Kwa sababu pia tumeangalia swala la maslahi kwa wananchi wetu ambao wanasupport kazi zetu. Tunajua tulikotoka, tunajua uwezo wetu. Kwa hiyo usiweke hela ya kumuumiza mtu, mwisho wa siku akashindwa kupata kile kitu kizuri. Kwa hiyo imewekwa bei ambayo ni affordable, mtu yote anaweza akaweza kuchukua nyimbo. Ni 300 tu ya Kitanzania. Unachukua ngoma yako unayoitaka pale, mambo yanaendelea.
Kuhusiana na kolabo, Watanzania wanahitaji kufahamu vigezo ambavyo wanavihitaji kwa msanii ili uweze kufanya naye kolabo. Ukiacha msanii kuja kuongea na management yako, vikoje mzee?
Kwanza collab ni chemistry ya wasanii, kati ya msanii na msanii. Collab sio collab mmeshirikiana kwenye wimbo mmoja, hapana. Collab lazima muangalie nyinyi watu wenyewe mna match, na pia lazima muangalie aim za collab. Lazima muangalie kusudio lenu, mnataka kwa nini mfanye collab. Kikubwa ninachoangalia hapo ni kazi nzuri. Mtu akiwa na kazi nzuri na nikiona tuna chemistry nafanya naye kazi.
Okay, Rayvanny, tuambie ni msanii gani ambaye yuko nje ya WCB unatamani siku moja ufanye naye kazi?
Msanii ambaye yuko nje na WCB, wako wengi wanafanya vizuri ambao natamani kufanya nao kazi. So inategemea na ni msanii gani na nyimbo gani, lakini wengi wanafanya vizuri, wengi sana.
Rayvanny huko WCB under Diamond Platnumz. Watu wanahitaji kufahamu pia ni aje, kwa sababu hawajashuhudia kolabo au ngoma yako wewe ukimshirikisha Diamond Platnumz zaidi ya Diamond kukushirikisha wewe. Kuna mkakati wowote wa wewe kuachia ngoma kwa mwaka wa 2017 ambao umefanya na Diamond Platnumz?
As long as tuko pamoja, collabo itatokea tu. Lakini bado sijafikiria ni nyimbo gani nifanye naye, maana kufanya naye ngoma yule bwana naye inatakiwa uwe na inatakiwa wewe umejipanga. Sio tu ufanye naye ngoma, unaweza ukapoteza kabisa kwenye nyimbo yenyewe. So lazima nifikirie ngoma ambayo nzuri itamfit, nimuombe nifanye naye. Yeah.
So kitu chochote kile cha mwisho cha kumalizia kwa fans wako ambao wamekuwa wakikusupport kila siku.
Cha mwisho ninachoweza kusema kwamba tuendelee kusapotiana, tuendelee kupeana support na tuendelee kudumisha upendo, kwa sababu upendo ndo nguzo pekee itafanya tuendelee kudumu na shabiki, msanii, tupendane tuweze kufika mbali wote. So mimi nawapenda sana Rayvanny, Vanny Boy, mambo mazuri mtegemee. You already know what it is, baby.